Somo letu linasema upandacho ndicho utakachovuna. Msingi wa somo letu unatoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 ule mstari wa 4 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwanza kabisa kaanza, Mungu hadhihakiwi. Maana chochote ambacho kitapandwa ndicho kitakachovunwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo, tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio msingi wa somo letu, umetoka katika kitabu hiki. Twende pamoja sasa kwa haya ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia na kuyaleta kwako asubuhi ya leo. Ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, tunatambua na tunaelewa ya kwamba mtu akipanda mahindi atakachovuna ni mahindi. Hilo tunaelewa, kila mmoja anaelewa. Hata kama kuna mtu ambaye hajawahi kulima kabisa, lakini anaufahamu kuhusu hili, anauelewa kuhusu hili kwamba ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage, ukipanda ndengu utavuna ndengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani upande maharage utarajie kuvuna mahindi. Haiwezekani upande mpunga utarajie kuvuna mtama. Haiwezekani upande ulezi utarajie kuvuna mtama, kitu ambacho hakiwezekani. Endapo utapanda ulezi utavuna ulezi, na endapo utapanda mtama utavuna mtama. Ukipanda maharage utavuna maharage, na ukipanda mpunga utavuna mpunga, na mahindi ukiyapanda utavuna mahindi hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Maana yake katika maisha yetu ya wokovu ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa. Yale ambayo unayafanya leo, yale ambayo unayatenda leo, jua ni mavuno yako ya kesho. Yale ambayo unayafanya leo, ujue ndio mavuno yako ya siku ya kesho. Hautavuna tofauti na kile ambacho unakipanda leo. Hautavuna tofauti na kile ambacho unakifanya leo. Tarajia kuvuna kile ambacho unakitenda leo ama unakipanda leo. Unaweza ukaniuliza, ninapanda wapi? Ninapanda wapi? Katika ulimwengu wa roho tunapanda vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho tunapanda vipi? Inawezekanaje? Inawezekanaje nikafanya hiki alafu nije nipate hiki baadaye? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawaishia kwamba unachokitenda leo, unachokifanya leo, ujue ndiyo mavuno yako ya baadaye. Hata kama hautavuna wewe, hata kama hautavuna wewe, watoto wako au uzao wako utavuna tu. Let me show one example. Nikuonyeshe mfano mmoja. Ukilima shamba lako, ukapanda mahindi yako mazuri mazuri yakastawi kwenye udongo mzuri, halafu leo hii ukafariki. Leo hii ukafariki. Ninatolea mfano. Sina maana ya kwamba utafariki, wewe utaishi kwa jina la Yesu.